Sayansi inaelezea dunia. Dunia ina mfumo ambao uliokuwa ni mzuri kabisa na mfumo ambao uliokuwa hali yake si ya kupendeza. Katika dunia kuna vitu vingi ambavyo vilivyokuwa ndani yake ni mapambo, na pia vitu hivyo vipo katika hali ambayo ya mwanadamu ambayo akitazama basi hali hiyo humpendeza zaidi. Katika dunia sayansi imefanya tafiti katika mfumo ambao uliokuwa mbalimbali, ambao mfumo huo humweleza mwanadamu jinsi ya kujua elimu iliyokuwemo humo. Elimu hiyo imo kadri ya miaka mingi, mamia ya miaka ama maelfu yaliyokushapita. Hakika ya elimu hiyo ambayo mwanadamu anatakiwa aifanyie utafiti, ama elimu hiyo tayari imeshakuwa tayari kwa kufanywa ama kwa kusomwa. Elimu iliyokuwa na nguvu zaidi katika mfumo ambao uliokuwa unahitajika katika dunia. Kuna vitu vingi ambavyo vilivyokuwa ni vya ajabu, vitu ambavyo vilivyokuwa vingi katika dunia, ambapo ukifanya utafiti katika vitu hivyo utakuta kuna siri nyingi ambazo zilizojificha zidi ya vitu hivyo vilivyokuwa vya kushangaza. Dunia ina vitu vingi ambavyo vilivyorembwa vikarembeka. Vitu hivyo inasemwa kuwa ni katika vitu ambavyo ni mapambo ya dunia. Katika dunia kuna vitu vingi ambavyo vya kushangaza katika sayansi ambavyo jinsi inavyoelezea science imekuja kuelezea juu ya mfumo ambao uliokuwa mkubwa, juu ya kufanya tafiti zilizo nyingi katika sehemu ambazo mbalimbali katika dunia. Kuna bahari ambayo iliyo ya kushangaza, The Red Sea, Bahari Nyekundu. Hii ni katika bahari ambayo inatajwa vivutio vikubwa kwa watu duniani ambao washangaao. Ni katika bahari ambayo inatajwa ipo katika mfumo ambao uliokuwa wa kushangaza. Kitafiti tu mwanadamu alipigwa na mshangao ulio mkubwa. Kabla ya kuwa mkubwa mwanadamu hakujua kwamba kuna bahari iliyo nyekundu, lakini kutokana na mfumo wa kielimu au utambuzi wa kuhadisiwa juu ya watu wa hadisi yao bahari hiyo na kadri ya mwanadamu anavyokuwa mkubwa, na pia kuisoma elimu juu ya vitabu ambavyo viandikayo jinsi ya bahari hiyo ilivyo na maumbile yake ambayo yalivyokuwa ya kushangaza zaidi. Black Sea ni bahari iliyo nyeusi. Hii inatajwa ni katika bahari ambazo zenye kutisha. Bahari hiyo watu wengi ambao walikuwa wakipata simulizi zake basi huogopa na pia huuliza maswali juu ya bahari hii, jinsi kwa nini imekuwa nyeusi zidi ya bahari ile iliyokuwa nyekundu. Kwa nini bahari ibadilike hivyo? Hii kwa mujibu wa sayansi na teknoloji za kisasa na utafiti ambao uliofanywa mwaka 1999 na pia mwaka 1998 mpaka mwaka 2009 zilipatikana result ambazo zilizokuwa na mashiko ambayo yaliyo makubwa katika kitabu ambacho The Knowledge of Science in the World, ambacho kitabu hicho nilipokisoma kilinipa mashiko ambayo yaliyokuwa na nguvu iliyo zaidi, ya kwamba hii ilipelekea juu ya mfumo ambao wa kibahari zilizokuwemo Mbalimbali jinsi ya kujigawanya ya mgawanyo ambao uliokuwa wa kibahari. Hii inapelekea kwamba kwenye bahari kuna vitu ambavyo vilivyokuwa mbalimbali. Pia bahari hii nyekundu hubadilishwa kwa mwani, ama katika historia inataja ya kwamba mwaka 339 bahari hiyo ipatikanayo katika sehemu ya Asia, pia iliyoambatanika na sehemu ya Afrika kwa mbali. Hii inatajwa ya kwamba sehemu hiyo vilifanyika vita vilivyo vikali juu ya watu ambao vita jinsi ya historia ielezayo. Vita hivyo vilijumuisha makabila ya dini yaliyo matatu, mapagani na vita ambavyo vilivyokuwa wakipigania dhidi ya dini ambayo ya Kiislamu na dini ambayo ya Kiroman Katoliki. Hapo ilikuwa kuna matabaka yaliyo matatu kwa mujibu wa historia jinsi inavyoelezea. Hii ilinipa mashiko ya kwamba katika maelezo ya kihistoria ambayo yaliyokuwa yakielezea hapo, baada ya kupatikana ushindi dhidi ya wa dini ya Kiislamu na dini ya Waroman, baada ya kuwapiga kwa kuwachakaza mapagani, hii ilipelekea vitabu vingi vya kimapagani kutoswa humo, vitabu vilivyoandikwa kwa aina ya wino ambao uliokuwa ukitumika kwa kipindi hicho, wino wa zafarani iliyo nyekundu, vitabu ambavyo vilivyo vingi, vitabu zaidi ya 69,000 vilitoswa humo, ambavyo vitabu hivyo vilichorwa kwa rangi nyekundu. Hii ni kwa mujibu wa Alfesal Zahran ambaye profesa wa utafiti wa vitabu ambaye alielezea juu ya mfumo huo wa kutoswa vitabu na bahari hiyo kwa nyekundu. Na pia katika sayansi, kwa mujibu wa vitabu vinavyoelezea vya kisayansi, vinasemea kwamba kwa kutokana kwa mabadiliko ya mfumo wa bahari na kwa vile kwenye bahari hiyo kupatikana mwani ambao ubadilikao, mwani huo huwa ni rangi nyekundu, na kutokana na mchanganyiko wa mawimbi ambayo yaliyokuwa mepesi, na pia kadri ya mawimbi yanapokuwa mazito, mwani huo huchanganyika na humwaga rangi na pia hupelekea bahari hiyo kuwa nyekundu. Hapa kuna nadharia mbili, nadharia ya kumwagika vitabu na nadharia ya mabadiliko ya mfumo ambao jinsi ya sayansi inavyoelezea na teknoloji za kisasa. Hii pia ni katika tafiti zilizofanywa kwa kipindi hicho mpaka tafiti za mwaka 2009 zimeonyesha na kufanya research katika sehemu hiyo ya bahari hiyo iliyo nyekundu, na research ambayo iliyofanywa kwa jinsi au science ilivyoelezea juu ya mfumo ambao wa mabadiliko ya wa kwenye bahari iliyo nyeusi. Hii nilijiuliza, bahari hii vipi hata iwe nyeusi? Toka kipindi napata simulizi kwa watu ambao waliokuwa wakubwa wakitoa hadithi jinsi wakituambia kuna bahari iliyo nyekundu, na pia baada ya kupata makamo na kuingia katika research na kufanya kusoma, kuingia deeply na kutafuta na jinsi ya kufanya upambanuzi ulio mbalimbali research, pia na katika mgawanyo ambao wa kisayansi na katika mfumo wa kihistoria. Wanahistoria wa kale ambao walikuwa wakiandika vitabu kwa kipindi hicho vilivyokuwa vitabu vilivyo vingi vielezayo bahari hiyo iliyo nyeusi. Hii ilinipa maulizo katika akili yangu ya kwamba bahari hii kwa nini imekuwa nyeusi, au bahari hii imejieka au imewekwa vipi? Kwa nini bahari tuijuayo sisi ambayo iliyozoeleka kwa mujibu wa watu ambao wa kuona ama kwa kusikia sehemu zilizokuwa hazina bahari kwa kuhadithiwa ama sehemu hizo wao wenyewe kwa kuona. Hii ilinishangaza sana, kwa nini bahari iwe nyeusi? Kwa maana bahari tuliozoea sisi ni bahari ambayo yenye rangi ya bahari, rangi ya bahari iliyokoza. Kwa nini bahari iwe nyeusi? Hii ilipelekea mimi kufanya research katika majarida yaliyo mbalimbali Na kufanya utafiti vipi bahari hii imekuwa nyeusi. Hii ilinipa mashiko ambayo yaliyokuwa ya maana zaidi katika mfumo ambao uelezayo jinsi ya bahari hiyo kwa nini imekuwa nyeusi, kwa jinsi ya sayansi na ubadilikao jinsi ya mawimbi na tafiti zilizofanywa humo. Sayansi ikaelezea na kunipa mashiko ambayo yaliyokuwa ni makubwa. Ikanielezea kwamba mfumo wa bahari hiyo kwa nini imekuwa nyeusi. Basi bahari hiyo imekuwa nyeusi kwa kutokana na mfumo wa kibahari na mgawanyiko wa bahari zilizo nyingi duniani. Kwa maana pia katika bahari kuna mgawanyiko wa matabaka kama vile wanadamu, kuna weusi na weupe na watu wa kadhalika. Basi pia na bahari ipo katika mfumo huo ambao wa kisayansi uliowekwa. Hii ambapo endapo utayachanganya maji ya Red Sea na maji ambayo ya Black Sea, na pia ukiyachanganya maji ya bahari ambayo ya kawaida, yani ya rangi ya bahari hii, maji hayo basi huchanganyika yote huwa rangi moja na wala hayatojigawa na kuwa rangi iliyokoza ama nyeusi ama rangi iliyo nyekundu. Yote hujiweka katika rangi ambayo iliyokuwa ya bahari, yani rangi blue. Hii ni maajabu yaliyo makubwa, sababu ya watu wengi kumiminika huko na kwenda kufanya tafiti, kwa nini bahari hii imekuwa rangi hii. The Red Sea ni katika bahari ambayo inatajwa yenye samaki walio wakubwa. Huko hupita vyombo vilivyo vikubwa zaidi ya tani ambazo zilizo nyingi, vyombo vinavyobeba makontena matani kwa matani yaliyo makubwa. Huko hufanywa tafiti na wanasayansi ambao waliokuwa wamebobea zaidi katika mfumo wa kisayansi. Hii ilinipa mashiko ya kwamba sehemu hiyo kwa utafiti basi huwa bora zaidi kwa mfumo ambao uliowekwa wa kiteknoloji ambazo zilizo sasa. Science ambayo pia imekuja kufanya mfumo ambao uliokuwa wa experiment ambazo zilizo bora zaidi. Wanadamu katika dunia hufanya tafiti ambazo zilivyo nyingi. Sifa ambazo za bahari hii mwanadamu endapo akifuatilia basi hupata mashiko yaliyo makubwa. Inatajwa na wanasayansi ambao waliokuwa wameandika New World Samson ambaye aliyotoa takwimu ya juu ya bahari hiyo jinsi ya ukubwa wake. Bahari ambalo yenye eneo lililo kubwa zaidi ya kilomita za miraba 4500, urefu wake ambao unaosemwa wenye kilomita zaidi ya 229 na kina chake ambacho cha kuendea chini ya bahari ni kilomita 500. Hii ni sehemu ambayo iliyo kubwa zaidi katika sehemu ambazo za records zilizowekwa juu ya mfumo ambao wa science. Kwa karibu ya mita ambazo zihesabu hizo katika sehemu za hisabu chini ya usawa wa bahari, basi ni zaidi ya kilomita 2039 endapo utakwenda deeply na kufanya experiment za juu ya mfumo ambao uelezao wa technology ambazo za hizi za sasa za kisayansi. Joto la bahari ambalo lipatikanalo humo, hii hupelekea pia katika mfumo ambao mabadiliko ya hali ya hewa katika sehemu hizo ambazo za Asia ama katika kando kando mwa nchi za Afrika inachukua katika takriban ya joto la milimita 39 hadi kufikia endapo kipindi cha baridi kufikia hadi kilomita nyuzi 2. Hii kwa mujibu wa hesabu za kitabiri za hali ya hewa ambazo za wanasayansi wa anga walivyotoa takwimu ya upimaji wa mfumo wa ubadilikaji wa baridi wa sehemu hiyo ya Bahari Nyekundu. Bahari hiyo ambayo inasemwa yenye uchumvi ambao wa mbali takriban ya saizi ya chumvi ya at least endapo ya Wa uonjo ambao uliotajwa na vipimo vya eksperimenti juu ya mfumo wa kisayansi, basi ina zaidi ya robo endapo utaionja kwa vipimo vya kisayansi kutokana na joto lake kubwa. Joto hilo, kiwango cha ukuaji wa chumvi basi hufikia robo, kwa mujibu wa maonjo ya wanasayansi ambao walioelezea mfumo mzima wa jambo hilo ambalo lililokuwa sahihifu. Hii ni In the Page of History. Katika ama maelezo ya vitu ambavyo vilioambatanika duniani vyenye kushangaza, basi pia ni katika maeneo ambayo yaliyo makubwa yenye fukwe zilizo refu, fukwe zinazotajwa duniani ambazo hizo zipo kwa ajili ya watu kwenda kufanya utalii sehemu hizo, na pia watu kufanya sehemu hizo za kukaa na kupumzika. Sehemu za ufukwe zilizokuwepo huko Florida ama sehemu za ufukwe zilizokuwepo katika sehemu za Miami huko United States of America. Pia katika pande lililokubwa la ufukwe ambalo hilo hatarishi zaidi lipo katika sehemu ya Alaska. Huko ni katika kisiwa kimoja ambacho kilichokuwa ni cha maajabu, kinapatikana katika sehemu ya kando kando ama ya mfumo wa nchi ya United States of America. Sehemu hiyo ni sehemu ambayo pia ipo karibu na nchi ya Russia. Pia imeambatanika na bahari iliyo kubwa, bahari yake ambayo inatajwa yenye mawimbi yaliyo makubwa. Mawimbi yake endapo kitapita chombo, basi huko mara hupelekea kuzama na kupoteza maisha watu waliokuwemo humo na kupotea kutojulikana wapi wameendea. Hii katika bahari ambayo inatajwa iliyojitengeneza na kujitenga na sehemu ya upwa wa Afrika. Peninsula yake ambayo ya miraba hii ni katika miraba iliyo mikubwa takriban ya miraba 5039. Bahari hiyo endapo kina chake kitakuwa kimezidi basi hufika 6032 kwa takriban ya hesabu za Kiingereza zilizopigwa mwaka 2016 kwa mujibu wa mfumo ambao wa kiteknoloji, basi zilifika takriban ya hizo miraba 6639. Kwa nini jina la Bahari Nyekundu? Kwa nini jina hilo lilikuwa ni katika majina ambayo watu wengi wakiambiwa hushangaa? Kwa jini jina hilo limekuwa ni maarufu kwa watu ambao wasikilizao historia ama kwa watu ambao wafuatiliao histori. Jina la Bahari Nyekundu ni jina shangaavu kwa mwanadamu endapo ukimhadisia, au jina la bahari iliyo nyeusi. Watu wengi huhadisiwa katika mfumo ambao uliokuwa mkubwa, basi hubishana kwamba hakuna bahari ama hakuna kitu hicho ambacho cha mfumo huo wa bahari iliyo nyekundu, kwa kutokana na kutofanya research na ufatilizi wa masuala hayo ambayo andamizi zaidi katika mfumo mzima ambao uliokuwa uelezayo mambo hayo ya kimaajabu. Science, wanasayansi ambao wa anga ambao waendao huko kufanya pelelezi mbalimbali juu ya mabadiliko ya mfumo wa dunia uliopo sasa na juu ya mfumo uliokushapita. Basi wanasayansi ambao wanaopewa nguvu zaidi, wanasayansi wa tafiti ambazo za kibaharini. Pia mwaka 1901 ilifanywa tafiti juu ya wanasayansi ambao waliokwenda kusikiliza miamba iliyokuwepo Atlantic Ocean huko katika bahari iliyokuwepo Europa. Hii ni katika bahari yenye kina kirefu. Walipofika huko kwa mashine zao ambazo za Boeing za kuzamia deeply, walipofika huko deep snopes, hii walisikia mishindo iliyo mikubwa chini ya bahari. Walisikia mishindo iliyo mikubwa ilikuwa kigonga mithili ya nyundo igongayo katika sehemu zilizo kubwa. Huko hawakujua mishindo hiyo inatokana na kitu gani, kwa kutokana kwa mujibu wa tafiti za kisayansi ambazo za baharini, ilisimulika ya kwamba Bahari waliokwenda ni katika sehemu yenye kina kilicho kirefu, kina ambacho hakifikiki kwa mashine, ila ni kurudi tu kwa kutokana na masaa ambayo yaliyowekwa kwa mfumo ambao wa gesi ya at least zile mashine ambazo walizobeba zilikuwa hazifiki kwa kina kile ambacho walichokwenda kufanya utafiti, bali ilikuwa ni katika mita 800 walizokwisha kuzifikia, bali ilikuwa kwa takribani wa speed mita waliokuwa wakitizama ama mita ambayo kile kidude ama ile mashine ambayo ya kupimia maji, basi walikuta zaidi ya kilomita milioni 59 hawajazifikia. Hii ilipelekea wanasayansi wale kurudi mbio baada ya kuona sehemu ile kilomita iliyo kubwa ambayo hawajaimaliza, na pia wakisikia vishindo vilivyo vikubwa vikigonga chini ya bahari hiyo. Hii ilipelekea kurudi mbio na pia kufanya hesabu zilizokuwa ndogo zaidi, ikapelekea hesabu zao za kisayansi kutokamilika zaidi. Jina langu ni Murtala Kimara, profesa